Nyuma pazia hili la Syria, ama kuna mengi sana, kuna mengi sana. Tukisema nyuma ya pazia, ina maana hichi tunachokiona ni mchezo, ni kama mchezo wa kuigiza. Na kawaida mchezo wa kuigiza inakuwa yanaonekana yale ambayo yule mtengenezaji film anataka watu wayaone. Na hapa kuna watengenezaji wa hii drama, kwa hivyo tunayaona yale. Sasa kuna yale mambo ambayo yako nyuma ya pazia, yale ambayo yale ndio ya ukweli, ambayo haya ndio maisha ya kweli, yani wale waigizaji wanaishi maisha yale. Kwa hivyo kwenye huu mchezo wa Syria, mnisamehe sana kwa kuita mchezo, kwa sababu huu sio usiku cha kufurahisha, lakini nakusudia ni mchezo kwa maana kwamba kuna mambo mengi ambayo yameingia hapa katikati ambayo kwa kweli tunafanya tuyafahamu na tuyaone vile ambavyo wanataka wao tuyaone. Tunapouliza wanadamu wengi duniani na wakiwemo hao wanadamu wa Tanzania ambao wanazungumza Kiswahili, ambao wananielewa mimi vizuri sana. Tukimuuliza picha ya Syria sasa hivi, ona huyu watakujibu kwamba Bashar al-Assad aliyepinduliwa ni mbaya, dikteta, mtu katili sana, na hao waliopindua ni watu wazuri sana, wameikomboa Syria, na baada ya hapo Syria kunaweza kuwa peponi, kwa sababu wameondokana na jahannam waliokuwa wanaishi wakati wa huyu Bashar al-Assad pamoja na baba yake ambao walikuwa wanatawala Syria kwa kipindi cha miaka 54. Kwa hivyo wanapumua, wanaona la, sasa hivi hali itakuwa ni nzuri, na walimwengu wengi wanaona hivyo. Sasa lakini kuna maswali haya ya kujiuliza. Labda tupekue pekue hapa tuone kwamba hii hali ni hivi kama tunavyosikia kutoka hivi vyombo vya habari, au kuna mambo mengine ambayo labda yameachwa pembeni. Sasa mimi na nyinyi kwa pamoja tunaweza kutafakari na tukajiuliza masuala mengi na tukatafuta haya majibu kwa pamoja. Kwa mfano, kuna hii imani, shetani amekaa na ghafla shetani anakupongeza, amefurahi sana kwa ulichokifanya. Sijui utakichukuliaje kitendo kama hicho, kwamba shetani leo anakuja na kupongeza, anasema hapo umefanya vizuri sana. Kwa mtu yote mwenye akili lazima anatilia wasiwasi kuona kwamba la, ilikuwaje shetani leo ana. Sasa hapa natumia taswira. Ghafla bin mvua tunamwona yule mtu ambaye alikuwa kihistoria wamemtangaza kwamba ni gaidi na wakaweka bei kwenye kichwa chake, huyu Abu Muhammad Julani ambaye ndio kiongozi wa hayo mapinduzi ya Syria. Huyu historia yake ni kwamba alitangazwa kuwa yeye ni gaidi kama sio namba 1 au namba 2, na bei yake ikaitwa kichwani. Aliko pamoja na kina Osama bin Laden. Serikali ya Uingereza ilitoa bei ya kichwa chake gaidi huyo, kwa sababu alikuwa ni katika viongozi wa hii ISIS. Baadaye akaachana na ISIS akajiunga na Al-Qaeda, kikundi kingine cha kile ambacho magharibi wanahisi kwamba ni kikundi cha kigaidi, Al-Qaeda hii ya Bin Laden. Baadaye akaachana nacho hicho, akaunda kikundi chake ambacho kinaitwa Hayat Tahrir al-Sham, ambacho ndio hicho ambacho kinaongoza katika hayo makundi makubwa, ndio hicho ambacho kinaongoza hayo mapinduzi. Na huyu ndio kiongozi wa Syria, ndio kiongozi wa hayo mapinduzi na ndio kiongozi wa Syria hivi sasa, ndio anaongoza hiyo serikali, hiyo serikali ambayo ataitengeneza, ambayo itaitwa serikali ya mpito. Sasa muda wote huo, baada ya mtu kama huyu kuingia kwenye madaraka, naona ghafla tunaona wale ambao wanapigana na hii ISIS, wale ambao walikuwa wanapigana na Al-Qaeda na hii ISIS ambayo mpaka hii leo ipo, kwa pamoja wanamuunga mkono na kumshangilia na kumwambia kwamba amefanya kitu kizuri sana kumuondosha Assad. Wote kwa pamoja. Sasa hapa ndio kaja ile taswira ile kwamba huyu shaitani ghafla anakupongeza. Kwa nini huna wasiwasi sasa? Kwamba ghafla mimi nimekuwa mzuri? Kwa sababu hii ina maana lazima hapo kuna kitu. Sasa hichi kitu hatukijui ni kitu gani, lakini mimi na nyinyi labda tu tujaribu kubahatisha. Sasa ili tuweze kugundua labda kuna mambo fulani fulani yanaenda nyuma ya pazia hapa, tunaona kwamba siku ile ile baada ya hichi kikundi cha Hayat Tahrir al-Sham kikisaidiwa na makundi mengine yasiyopungua matano walioungana na wakafanya mapinduzi yaliyochukua chini ya wiki moja kuiteka Syria yote mpaka Damascus na kumfanya Assad aondoke. Tunaona kwamba hawa baada ya kufanikiwa tu, tuna Mwisrael anavamia milima ya Golan. Golan hii ni eneo la Syria kiasili aliyoliteka Mwisrael mwaka 67, milima ya Golan. Mwaka 74 yakaenda makubaliano baina ya Israel na Syria kwamba hili eneo litakuwa buffer zone, yani litakuwa ni eneo ambalo halina vita, badala yake litalindwa na Umoja Mataifa. Tunaona sana analivamia na kulikalia, na ametangaza moja kwa moja kwamba kuambia askari wake kwamba wategemee kukaa pale kwa muda mrefu. Huu ni mkataba wa mwaka 74 ambao Mwisraeli aliuvunja mara tu baada ya taarifa kwamba Assad ameondoka. Lakini siku ya pili yake akaendeleza vita ambavyo alikuwa navyo tangu zamani ya kuipiga Syria kidogo kidogo, sawa. Lakini sasa hivi akaenda mzima mzima kuipiga Syria kwa kisingizio kwamba anapiga silaha, ghala za silaha, viwanda vya silaha, viwanda vya chemicals, na kambi za kijeshi. Kwa maana nyingine kulipiga jeshi la Syria mpaka yale maeneo, mpaka viwanja vya ndege, mpaka yale maeneo ambayo ni kama kilomita 8 tu kutoka mji mkuu Damascus, anapiga. Na akatangaza juzi, leo ya tatu, kwamba amesha angamiza nguvu za kijeshi za Syria kwa 80%. Mwisraeli huyo. Hatujaona huu utawala mpya Kukemea, haujazungumza chochote kuhusu Muisraeli kuvamia pale, ingawa tunaona nchi kama Saudi Arabia na nchi nyingine zile za Kiarabu zimelaani hichi kitendo, lakini hawa wana mapinduzi ambao ni Wasiria wenyewe wako kimya mpaka leo kuhusu hatua ya Muisraeli. Badala yake tunamsikia huyu Muhammad al-Julani ambaye ndio mkuu wa mapinduzi anasema kwamba serikali yake au Syria mpya inataka kujenga uhusiano mzuri na majirani ambao ni hawa kina Israel. Pia hatakuwa na uhusiano na Iran kwa sababu Iran ni yule ambaye alikuwa anasaidia serikali ya Assad. Yani alikuwa anasaidia Hezbollah ambao pia alikuwa anasaidia serikali ya Assad. Lakini ameshindwa kumkemea Muisrael katika hicho anachokifanya. Israel anasema yeye anafanya hivyo kwa sababu anahofia kwamba silaha zile zinaweza zikaingia kwenye mikono ya magaidi. Maana Israeli ya magaidi sijui. Kwa sababu Muisraeli tunaona anachofanya kule Gaza, sawa. Kwa hivyo tunaona maana yake anapokusudia mikono ya magaidi. Lakini tunamuona kwamba Netanyahu alishatangaza hata kabla ya kuivamia Gaza kwamba na ile plan ya kuweka Great Israel. Greater Israel. Greater Israel maana yake ni kutoka mto Euphrates Iraq kule mpaka Nile, yale maeneo yote yale iwe ni Israel, sawa, ikiwemo na hiyo Syria, sawa. Kwa hivyo tunaona hapa kama kuna kitu kidogo kinatupa wasiwasi kuhusu huu utawala uliopo. Je, una makubaliano fulani na Israel au hiyo hatujui, lakini hapa kidogo tunapata wasiwasi. Lakini tunamuona Marekani ambaye ndiye anayebeba Israel. Yaani Israel ipo pale kwa sababu ya Marekani. Marekani ambaye ameisaidia Israel tangu hapo kale, lakini ikaonekana msaada wa wazi katika vita hivi vya Gaza vinavyoendelea, na akatangaza moja kwa moja kwamba ataiunga mkono Israel, na pia aliunga mkono Muisraeli kukalia milima ya Golan. Marekani kaunga mkono, sawa, kwa kisingizio kwamba Israeli inajilinda, sawa. Lakini huyu Marekani tunamuona sasa anapiga tena pale pale Syria, anapiga jeshi la ISIS. Kwa hivyo kuna kundi jingine pale Syria, mbali ya makundi matano haya yaliyoungana, lakini kuna ISIS bado ipo pale, na Marekani anaingia pale, anasaidiana na Muisraeli kuipiga Syria. Muisraeli anapiga vituo vya kijeshi anavyosema ni vya Assad, na Marekani anaipiga ISIS iliyoko Syria vile vile. Kwa hivyo tunaona kwamba Marekani hajakemewa, Muisraeli hajakemewa, sawa. Tunamwona huyu Muhammad al-Julani akizungumza hivi kwamba itaweka uhusiano mzuri na majirani na kutaka jumuiya ya kimataifa imuondoshee vikwazo vya kiuchumi ili Wasiria waweze kuijenga nchi yao ya amani, nchi yao waweze kuijenga kiuchumi. Kwa sababu sasa lile tatizo lilokuwepo halipo tena, Assad hayupo tena, na wale Hezbollah hawapo tena, na Iran hayupo tena kufanya Ugaidi. Kwa hivyo moja kwa moja anakubaliana na Magharibi kwamba wale ni magaidi. Akifanya hivyo sasa ni kwamba tayari hapo amesha cross swords, ameshapingana na Muiran kwanza. Ameshatangaza, sijui kama katangaza uadui, lakini si urafiki na Iran. Ameshaonyesha moja kwa moja kwamba yeye ni Marekani. Lakini halafu na Mturuki ambaye pia alikuwa anasaidia hao walikuwa wanaitwa wapinzani wa Assad. Mturuki. Mrusi alikuwa upande wa Assad, Mturuki na Marekani wakawa upande wa upinzani, wanasaidia vikundi tofauti. Lakini Mturuki katika vikundi vyote alikuwa hasaidii kikundi cha Wakurdi. Kikundi cha Wakurdi yeye ametangaza moja kwa moja hata baada ya mapinduzi kwamba hao Wakurdi yeye anatambua kwamba ni magaidi. Na ndio tatizo alilonalo nchini mwake, kwamba anapigana na hao Wakurdi ambao wao wanadai nchi yao ambao wanaitwa Kurdistan, ambao hiyo Kurdistan inachukua eneo la Uturuki, la Syria na Iraq, ndio ilipo Kurdistan. Kwa hivyo Mturuki anahesabu wa Kurdistan kama ni waasi na ni magaidi. Lakini wale wa Kurdistan ndio walioungana na huyu Muhammad al-Julani katika kumuondosha Assad. Sasa Mturuki iwapo ataamua kumsaidia al-Julani ni kwamba atamsaidia robo robo, yani awawache wale Wakurdi ambao anapigana nao, lakini asaidie hao wengine. Sijui kama hicho kitu kama hicho kitawezekana. Matokeo yake hayo ni kwamba inaonyesha kwamba kutakuwa na mgogoro baina ya Wakurdi ambao walishiriki katika haya mapinduzi, na ukweli ni kwamba kuna mji fulani nimeusahau jina lake ambao huu uko kwenye mikono ya Wakurdi kwenye hichi kikundi, wamekataa kuutoa kwa serikali, kwa hii serikali kubwa ya Julani, na pia haitambuliwi na Mturuki. Kwa hivyo tayari hapo inaonyesha kwamba kuna mgongano. Lakini zaidi ni kwamba hivi vikundi vitano au saba, sijui idadi yao mimi sijui, kwa sababu kikubwa ni hichi cha Al-Julani ambao ni Hayat Tahrir al-Sham, na hivi vingine vidogo vidogo. Hivi viliungana kwa sababu moja tu, ule utashi wao wa kutaka Bashar al-Assad aondoke. Yaani wanaunganishwa na kitu hicho kwamba tunamtaka huyo aondoke, baada ya kuona kwamba palikuwa na upenyo, palikuwa na uwazi umeachwa. Wakati gani? Ule wakati ambao utawala wa Assad umeshapungua nguvu zake, kwa sababu waliokuwa wanamsaidia ni Muiran ambaye naye pia alikuwa ameshakumbwa na changamoto za kuwasaidia Hizbullah ambao Lebanon, hawa Hamas wa Gaza na Al-Houthi ya Yemen. Huyu ni Muiran na pia yeye ana matatizo yake yeye na Israel. Kwa hivyo macho ya Iran kwa Syria, uangalizi wake ikawa umepungua kwa sababu ana matatizo mengine. Kwa hivyo Assad msaada alikuwa anaupata kutoka Iran ikawa almost haupo. Na Mrusi naye alikuwa anamsaidia, ana vita vyake na Ukraine. Sawa. Kwa hivyo huu ulikuwa ni wakati mzuri sana wa hao ya hivi vikundi kujiorganize na kuamua kumuondosha Assad ambaye hana nguvu. Kwa hivyo ni kama vile zimamoto. Jamani, tuutumie huu wakati tumuondoshe Assad. Kwa hivyo hicho kikafanya ungane ghafla, sawa, na ukamuondosha katika kasi ambayo hata haikufikiriwa, wiki moja. Kwa Kwa hivyo inaonyesha kwamba ile Assad ilikuwa imeshakuwa dhaifu sana, pamoja na matatizo yake ya ndani, lakini matatizo yake ya nje ni hayo, kwamba amekosa ule msaada wa kiasili alikuwa anaupata. Kwa hivyo hawa waliopindua walikuwa hawana muda wa kutengeneza ilani, mwongozo, katiba, nini kitafuata baada ya mapinduzi, kwa sababu lengo ni kumuondosha, tumuondoshe Assad. Hichi kikaunganisha, wameunganishwa na kukurupuka. Kwa hivyo hakuna sasa. Je, Assad ameshaondoka, nini sasa? Ikabidi sasa huyu Al-Julani moja kwa moja, kwa ni kiongozi wa chama kikubwa, ajitokeze kama kiongozi na aanze kutangaza sera. Sera ambazo zimekuja, uona ghafla bimvua. Bwana. Kwa hivyo akatangaza kuunganisha Wasiria, jamani, sasa hivi tuko na amani, njoni. Nchi yenu iko hivi sasa. Naona hatuna ubaguzi, tunataka watu wote washiriki katika uongozi wa serikali hii, kwa sababu hii ni demokrasia ya kweli. Sasa hatutowabagua, hatubagua mtu. Hii ni lugha nzuri. Ni lugha nzuri, ni lugha nzuri ya kidiplomasia au ya kigeopolitics. Ndio kitu ambacho katika hali kama hiyo Wasiria wangetaka kusikia, na jumuiya ya kimataifa ilitaka kusikia lugha kama hiyo, na asingezungumza lugha kama hiyo asingeweza kupata support. Kama ni kweli au si kweli, Mungu anajua, lakini hali inaonyesha kwamba hii haiwezi kuwa kweli. Haiwezi kuwa kweli kwa sababu moja kubwa, kwamba hawa hawakuunganishwa na itikadi. Malengo sio moja. Malengo yaliyounganisha ni kumuondosha Assad basi, lakini hawana dira moja jinsi gani ya kuiendesha Syria. Hizi tofauti zilizokuwepo bado zipo. Wakurd, sababu iliyofanya wapigane na Assad bado ipo. Ni ipi? Kwamba wao wanataka nchi yao. Bado ipo. Je, Julani atawapa nchi yao? Na kama hakuwapa nchi yao, unavaa, je, watamtambua? Hii tunaona Wakurdi sasa pia bado wanaendelea kupigana na Mturuki kwa ajili hiyo. Kwa hivyo tunaona Wakurdi sasa moja kwa moja hawatakuwa pamoja na hao wengine, lakini hao wengine wana historia tofauti na hii Hayat Tahrir al-Sham na huyu Julani mwenyewe, tofauti za kiitikadi. Tunamuona mara huyu al-Sham, huyu nani Abu Muhammad Julani alitoka huko, sawa. Hao wengine hawakutoka kule, sawa. Na hizi ni tofauti kubwa kwa sababu ni tofauti za kiitikadi, sawa. Lakini pia haya makundi ya Alawite, Alawite ni hawa akina Assad, Ni kabila lake, sawa, ambao hii serikali mpya imesema itawaingiza. Je, hata ikiwaingiza watakubali huyu tu kwa sababu tunataka Syria yetu, au watakuwa na ule ualawiti wao? Umeondoka ule, ametuondoshea kiongozi wetu. Lakini kuna Shia. Shia ni minority group, yani ni grupu dogo, sio kubwa, sawa, kwa sababu wengi ni Sunni kule. Lakini Shia sema waliingize kule, wakati huku wameshamkataa Khomeini. Na Shia yote alipo maanake ni Khomeini. Je, atakubali? Unaona hiyo kiitikadi ni tofauti.
Kuna Christians. Okay, ni hizo minority groups. Naona sababu zile zilizokuwepo wakati wa Assad ndio zile zilizopo wakati huu. Mtizamo wao kuhusu Israel, no. Mbali ya hiyo kwamba hawajachukua hatua yoyote hata kumkemea Muisrael, unaona. Hapo labda kutokana na sababu nyingine, lakini tunavyojua msimamo rasmi wa watu wa Syria ni kwamba hawamtaki Muisrael kuvamia nchi yao. Sawa. Je, Julani atachukua msimamo gani kuhusu kupigana na Israel? Msimamo wake utakubaliana na hao wengine? Unaona? Kwa hivyo je, ni kweli vile vile lile tangazo la Julani lilosema kwamba njoni pamoja, njoni tuwe pamoja mpaka wale askari wa Assad, Kwamba jamani tumewasamehe, mkijitokeza tutawasamehe na tukae pamoja tujenge nchi. Je, hile ni kweli? Taarifa nyingine kutoka kwenye media nyingine zinazungumza hivi kwamba ile si kweli, askari wa Assad kuna wengine waliokimbia nchi jirani, kuna wengine waliweka silaha chini, lakini kuna wengine waliovua nguo zao za kijeshi wakaingia mitaani pamoja na wananchi wa kawaida, lakini bado wapo. Sawa. Mbali hizo nguvu ziko nje, hawa watafanya nini sijui, lakini hiyo inaonyesha kwamba pale huu umoja ambao unaotegemea hautokuwepo. Zaidi ni kwamba hii hali ikawapa nafasi hizi nchi hizi jirani pamoja na hizi mataifa makubwa ambayo yalikuwa yanaiwania ile Syria yenyewe, kupata mwanya sasa wa kwamba kila mtu aweze kupata mkono wake, aweze kuweka mkono wake kwenye ile nchi ya Syria. Hapa swala sio Assad wala sio Julani, swala ni ile Syria yenyewe. Je, Syria imetutoka au Syria tunayo? Tutakuwa nayo vipi Syria sasa? Kwa hivyo tunaona juzi walifanya mkutano nchi 8 za Kiarabu ikiwemo Saudia, Uturuki pamoja na Marekani kujadili mustakabali wa Syria. Hapa hatukumuona Mrusi wala hatukumuona Muiran, ambao hawa ni players wakubwa sana, yani washiriki wakubwa sana katika siasa za Syria, unafahamu kihistoria, hawamo. Kwa hivyo ile tayari ilishawatenga wale, kama hawa wamepinduliwa, hawa ni watu wa Assad. Kwa hivyo huu mkutano hauwahusu. Kwa hivyo yote pale yakaamuliwa kwa misingi hiyo, kwa misingi ya kwamba sisi unaona wale hawamo. Lakini je, unaweza kutatua matatizo ya Syria bila kuwaingiza hao? Ukweli ni kwamba huwezi ukatatua matatizo ya Syria, Syria ya kimataifa sasa tunaizungumza, bila kuwaingiza hao. Kwa nini? Kwanza tuliona yalipotokea mabadiliko tu, mapinduzi, Mrusi alichouliza, vipi kuhusu vituo vyangu viwili vya kijeshi, kambi zake mbili kubwa za kijeshi pale, moja ya anga na nyingine ya majini, ambayo ni kama lango kuu la Mrusi kuingia Afrika kupitia pale. Sawa. Wale wakamjibu, bwana, hii hatuwezi tukaigusa, hatuigusi. Sawa. Iko katika hali salama, na kweli haikuguswa. Na hiyo kambi ya kijeshi ya anga ndio iliyotumiwa kumsafirisha Assad kumpeleka, si Muisraeli wala si yoyote aliogusa hizo. Kwa nini? Ni kwa sababu Syria Wanazihitaji zile kambi au Mrusi anazihitaji au ni kwa sababu wote wanahitajiana? Kwa nini haziguswi? Lakini kuna hii hali ambayo itokeza ni kwamba hali ya Wasiria wenyewe, Wasiria kama Wasiria, sifikirii kama wangependelea Muisraeli awepo Syria. Sawa. Labda mambo yakitulia wataamua wanataka kumtoa. Je, wakitaka kumtoa watamtoa vipi Muisraeli ambaye anasaidiwa na Marekani? Watamtoa vipi Muisraeli ambaye ameshajitamalaki pale? Je, hii serikali tukopo ya Syria itakuwa na nguvu ya kufanya hivyo wakati nguvu yake ya kijeshi yote imeshavunjwa? Itabidi sasa wapate msaada kutoka kwa watu wengine. Hawa watu ni kina nani? Hapo siwezi nikawaacha Mrusi na Muirani kurudi tena pale kwa ajili ya kuwasaidia Wasiria kupigana na Muisraeli. Kwa hivyo sasa Syria katika hali kama hiyo inaonekana kwamba itakuwa ni uwanja wa vita kama vile ilivyokuwa Iraq baada ya Saddam Hussein, kama vile ilivyokuwa Libya baada ya Muammar Gaddafi. Sio Syria tulivu au Syria peponi kama hivyo ambavyo inapigwa picha itavyokuwa, kwa sababu ile is not a banana country. Ile ni nchi ambayo ni muhimu sana kistratejia za kijeshi pale mahala ilipo, halafu na kimali, hata kihistoria. Hata historia imeonyesha Damascus ni mji wa aina gani kwenye hadithi za Waislamu na kwenye Biblia ya Kikristo. Hii Damascus ni nini? Kwa hivyo haiwezi kaachwa tu, inachukua uzito ambao unakaribiana na Jerusalem. Sawa, unachukua uzito kama huu kihistoria. Hii miji Damascus, Baghdad, Jerusalem, mafahamu, ina historia kubwa. Kwa hivyo nchi kama hiyo haiwezi ikaachwa tu. Una mchanganyiko wa watu wa aina nyingi, dini nyingi, makabila mengi, no, na pale ilipo ni, hebu angalia, ni mahala ambapo Muiran alikuwa anapatumia kwa ajili ya kupigana na Muisraeli, kwa ajili ya kupigana Yemen, kwa ajili ya kupigana, na ni mahala ambapo Mrusi alikuwa anapatumia pia kwa shughuli zake za kijeshi, kuingia Afrika na za Mashariki ya Kati. Kwa hiyo mabadiliko yale ambayo yametokea Iraq, ambayo yalileta Iraq ambayo tunaiona sasa hivi, mabadiliko ambayo yalitokea Libya, ambayo yote ni mapinduzi hayo yanaitwa. Tunaona Libya baada ya hayo imekuwaje? Kitu kidogo ambacho kilionekana tofauti ni kile ambacho kimetokea Misri, ambao baada ya yale mapinduzi yalitokea kama mabadiliko mengine kama matatu, ndio ikakaa tena, akakaa Al-Sisi, ikakaa vizuri. Sasa ukiziangalia hizi nchi Arabu zote hizi, unaona sababu zilizofanya yatokee haya mabadiliko, kwanza ni kwa sababu uongozi uliokuwepo ulikaa muda mrefu. Utawala wa Assad pamoja na baba yake ni miaka 53 au 54. Utawala wa Gaddafi ni miaka 42. Wa Saddam sio chini ya miaka 30. Sawa. Hata huyu Hosni Mubarak ni miaka mingi vile vile. Sasa utakuta hizi nyakati hizi ambazo likaa wao kule ndani nchini kwao, unaona maisha yalionekana ni ya kawaida. Kulikuwa na utulivu, ingawa baadaye wanasema utulivu huu ulitokana na udikteta na nini, kama tunavyoona yanatokea Syria sasa. Kuna mambo mengi ambayo yanajitokeza hapo kwamba kafanya Assad mabaya. No. Sawa, lakini kawaida ya mshindi siku zote, unaona, mshindi siku zote ni lazima aonyeshe ubaya aliokuwepo, na kuficha ubaya alionao yeye ili apate support kutoka kwa wananchi. Hiyo ni kitu cha kawaida. Sawa. Sasa utaona kwamba ni muda, swala la muda, wamekaa muda mrefu.
Kwa hivyo wanaondoshwa kwa kutumia tiketi moja, demokrasia. Sawa, tunataka utawala wa demokrasia wa watu ambao tutawachagua wenyewe, sawa, ambao ndio inatumika Syria sasa hivi. Kumbe vile hapa ndipo palipo na mtego. Unapozungumza neno demokrasia ni kwamba wewe ni tayari umeshaungana na Marekani, kwa sababu unaposema demokrasia maana ni pamoja na human rights whatever, kama zinavyoonekana na Marekani na Mwingereza, mataifa makubwa. Kwa hivyo unajitoa huku unajiingiza kule. Ukisema demokrasia ni kwamba sasa wanaongoza demokrasia ni wale. Kwa hivyo unapotoa nchi huku na ukipeleka kule ni kwamba ni moja kwa moja umepeleka kwao. Na tunaiona iliyotokea Libya baada ya kuondoka Gaddafi iko kwa Marekani. Iraq baada ya kutaka demokrasia imeingia kwa Marekani. Sawa. Kwa hivyo na hapa Syria napo tunakwenda hivyo hivyo. Umeona? Kwa hivyo kinacho wasubiri watu wa Syria wasitegemee kwamba kitakuwa tofauti na kile cha Libya. Sasa kosa hapa ambalo linatendeka, kosa ni kwamba Waarabu wamejisahau kama taifa, taifa ambalo linajitegemea kwa ustaarabu wake na kila kitu chake. Kawaida ya Waarabu, mila zao, kiongozi wao hachaguliwi kwa kutumia kura kama vile wanavyotumia Wamarekani. Wanaongozwa na watu ambao ni utawala ambao umefanana na kifalme na kisultani, unafahamu, kwa kutumia taratibu zao. Hii ndio culture ya Kiarabu, awe shekhe fulani. Sasa unapoondosha ule ukachukua ule wa magharibi wa kuweka rais ambaye achaguliwa kwa demokrasia, ni kwamba umechukua kitu kigeni. Sawa. Sasa wale waliozaa ile ndio moja kwa moja wanakuwa ni viongozi wanaozaa ile. Na ndio kosa lilotendeka Libya, kusema kwamba amekaa hapa kwa miaka 42, tunataka uchaguzi, Tuweke kiongozi hapa, tutamchagua wenyewe kwa miaka 5. Hii sio ya kwenu, haikuwafaa mpaka leo hii. Na hivyo hivyo Iraq. Sasa hawa wale viongozi waliokuwepo, ingawa walikuwa na majina ya uraisi, lakini walikuwa wanaongoza katika ile mila za Kiarabu Arabu, za kisultani. Assad amerisi kwa baba yake urais kama sultani anavorisi. Na Saddam Hussein alimpindua mfalme, sawa, akakaa yeye pale, na kama ingeondoka ingekaa mtu wake. Na Libya, Gaddafi alitawala kama mfalme, sawa, alitawala kama mfalme, lakini wajiuliza, je, watu wetu wanaishije? Hicho ndo ambacho kina mata, unafahamu. Sio kwamba umekaa miaka mingapi, lakini je, wananchi wanafaidika vipi? Tunaiona ile Libya ilivyokuwa, sawa, walipoondosha ile. Kwa hivyo na Syria, Assad atakuwa mbaya sana. Sisemi kwamba ni mzuri, no, ana ubaya wake, lakini huyu hawa waliokuja, je, wasitegemee kwamba kutakuwa na pepo. Ni kwamba ile nchi wameitoa mikononi mwa Assad, kama pale alikuwa anaongoza Mrusi, au wamepeleka kwa viongozi wengine ambao watakuwa labda ni Wafaransa, wa Marekani na Muisraeli. Kwa hivyo Wasiria hawana nchi tena, kama vile wa Libya walikuwa hawana nchi, kama vile wa Iraq walivyokuwa hawana nchi yao, kama vile Ukraini itavyokuwa. Ikitoka huku itakwenda kule. No. Nafikiri tuishie hapa.